Bwana Yesu asifiwe.
Imani bila matendo imekufa.
Hiyo somo Bishop alifundisha A, mimi nataka kuendelea na B. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bishop alifundisha imani ni nini. Bwana Yesu asifiwe. Na tukakuta ni kwamba imani ni kuwa na uhakika wa mambo yasiyoonekana. Yaani umeomba tu na hayo mambo hayaonekani. Hata ukiambia Mungu, ni vile nilipokuwa hapa nikasema Mungu amesema tutajenga kanisa nzuri mahali hapa. Unajua hiyo lazima uwe na imani, unatarajia kitu ambacho mtu akisema unaona hii ni sarakasi, mtu anatuambia hapa.
Kwa vile ilisemekana mwaka huu ni wa amani.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sasa yeye alifundisha imani ni nini. Sasa na mimi naenda kufundisha chanzo cha imani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nafundisha nini?
Chanzo cha imani.
Chanzo cha imani. Na ninapofundisha chanzo cha imani, ninaamini utanielewa zaidi. Sababu alikuuliza imani ni nini, na kuna watu ambao hawana imani. Ingawa ni wachache sana ambao hawana imani, lakini naomba Mungu anielekeze polepole ili tuweze kuelewana. Haleluya. Nasoma Warumi 10 kuanzia mstari wa 16. Warumi 10 kuanzia 16. Soma tu 16 na 17.
Nasema, lakini si wote walioitii ile habari njema.
Lakini si wote walioitii ile habari njema.
Kwa maana Isaya asema,
Kwa maana Isaya asema,
Bwana ni nani aliyeziamini habari zetu?
Bwana ni nani aliyeamini habari zetu?
Basi imani
Basi imani
chanzo chake ni kusikia,
chanzo chake ni kusikia,
na kusikia uja kwa neno la Kristo.
Na kusikia uja kwa neno la Kristo.
Lakini nasema je,
Lakini nasema je,
wao hawakusikia?
Wao hawakusikia?
Naam, wamesikia.
Naam, wamesikia.
Sauti yao imeenea dunia mote,
Sauti yao imeenea duniani mote,
na maneno yao hata miisho ya ulimwengu.
Na maneno yao hata miisho ya ulimwengu.
Lakini nasema je,
Lakini nasema je,
Waisraeli hawakufahamu?
Waisraeli hawakufahamu?
Kwanza Musa anena,
Kwanza Musa anena,
nitawatia wivu kwa watu ambao si taifa,
nitawatia wivu kwa watu ambao si taifa,
kwa taifa lisilo na fahamu
kwa taifa lisilo na fahamu Litawaghadhibisha.
nitawaghadhibisha. Na Isaya anao ujasiri mwingi,
Na Isaya anao ujasiri mwingi asema,
asema, nalipatikana nao wasionitafuta,
nalipatikana nao wasionitafuta.
Nalidhihirika kwao wasioniulizia.
Haleluya.
Amen.
Nalidhihirika kwao wasioniulizia.
Lakini kwa Israeli asema,
Lakini kwa Israeli asema,
mchana kutwa nawanyoshea mikono
mchana kutwa na wanyoshea mikono
watu wasiotii na wakaidi.
Watu wasiotii na wakaidi.
Amen.
Baba ulizo mbingu na nchi, wewe ni kimbilio tegemeo la maisha yetu.
Bwana.
Angalia, tumesoma neno lako, naomba ufunua kutoka kiti chako cha enzi, ili nafsi ulizoziandaa kwa ajili ya hili neno zikaweze kufaulu. Ni asante kwa maana utatenda, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Bwana Yesu asifiwe. Unaona hapa tulifundishwa imani ni nini, na mimi nafundisha chanzo cha imani. Unajua kuna watu wanasema fulani hana imani, fulani hana imani, fulani hana imani. Na duniani watu wengi wako na imani, lakini imani zao Kuna mahali wameelekeza. Kuna wengine hawana imani kabisa, ndio wanaenda ili wapate imani, na unakuta mahali wamepelekwa hawapati imani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kuna wengine wanaweza pelekwa mahali wakapata imani. Haleluya! Sijui naeleweka. Mungu anisaidie jamani.
Nakuelewa. Kuna mazingira unaweza pata amani.
Haleluya. Kwa unasikia tuko hapa kwamba lakini si wote walioitii ile habari njema, kwa maana Isaya asema, Bwana, ni nani aliyeziamini habari zetu? Halo. Sasa Isaya kama mtumishi, kwa mfano, mimi nimehubiri na hata sijui ni nani ambaye ameamini mahubiri yangu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuhubiri nimehubiri, nimetangaza, sasa sijui ni nani aliyeamini mahubiri yangu. Haleluya. Sasa Isaya anashindwa ni nani? Tukirudi anasema basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Haleluya. Sasa unajua imani ambayo umesikia ukitumia neno la Kristo inakuwa ni imani thabiti. Haleluya.
Amen.
Lakini unakuta watu wengi wanapopata matatizo ndio wanafundishwa imani. Haleluya. Sababu kuna mtu ameamini tumbo ikimuuma atakwambia hebu, anatuma watoto barabarani, angalilieni hapo Masai akipita mwambie aje. Imani yake imemwambia Masai akimpa ile kikombe akunywe atapona. Ama mkunywe na dawa za Kimasai zile za chupa. Haleluya. Ile anatembea na mtungi, dawa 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 dawa, anakupa na ku. Kwa hiyo kuna mtu ameamini nikienda Masai nipe dawa nitapona. Kwa hiyo hata ufanye nini hautamtoa hapo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mwingine ameamini, kuna siku alienda kwa mganga akaamini, mganga akafanya kitu akapata nafuu. Sasa mtu kama huyu akipata shida, akili yake, imani yake ni ya mganga. Bwana Yesu asifiwe. Na sasa hapa tunafaa kusikiliza masuala ya Kristo, alafu tuwe na imani kwamba kile kinafanyika kinaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Sababu mjue kulingana na imani ya superpower inatatiza Eldoro sana. Bwana Yesu asifiwe. Najua mwaka jana niliwaambia, mwaka juzi niliwaambia kwa vile wachawi ni wengi, wachawi wa Tanzania tuliwafungia Tanzania, hawana passport ya kuingia Kenya. Bwana Yesu asifiwe. Uchawi katika ulimwengu wa kiroho na ujue nchi iko na madhabahu yao, na tukaomba madhabahu ya nchi isiruhusu ule uchawi ukaja hivi. Bwana Yesu asifiwe. Tukawafungia pale na tukasema ya kwamba hapa karibu hatutaki kuona mchawi wa kuja, tunataka mchawi ambao hapa ni kwake, ploti ni yake, nyumba ni yake, na uchawi ni wake, Na ako na title deed.
Ako na title deed.
Vitu vyote ni vyake.
Hao ndio sasa tunataka tupambane na wao, ndio wajue imani ya Mungu ni ipi.
Iko wapi?
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndio maana juzi nilionyeshwa maono nikashindwa, haya maono yanaendaje? Ndio niliwaambia jamani, kila mtu ang'ang'ane kuomba, akiona ndoto afate.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sababu najua chenye kinaniweka Eldoro ni maono ambayo Mungu ananipa, ndio inaniweka Eldoro. Bila hayo maono nachapa yebo mapema. Halo?
Eti mebo.
Bila hayo maono mimi Eldoro siko.
Ah ah, mchape yebo mapema.
Si ati sina mahali pa kuenda, niko na mahali pa kuenda. Halo? Lakini kwa vile ukifikiria jamani, pange mpango wa kuondoka, Mungu anakuletea maono na kuambia bado uko hapa sana.
Hakuna kwenda.
Haleluya. Sasa nikaonyeshwa kwamba nyoka mdogo anaongoza nyoka mkubwa, kwamba anapitia hapa, pitia hapa, pitia hapa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa uzuri nilikuwa na fimbo, ule nyoka mkubwa nikampiga kiasi. Haleluya. Sasa baada ya kuamka najiuliza, nyoka mdogo anaongoza nyoka mkubwa, hapa kunaendaje? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikakuta kwamba kuna huyu nyoka mdogo ni mchawi wa Eldoro, na huyu nyoka mkubwa kwa vile anaonyeshwa njia, kumaanisha si wa Eldoro,
Ni wakuja.
ni wakuja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sio ndio maana anafanya nini? Anaonyeshwa Eldoro, pita pita hapa.
Pita hapa hivi. Twende hivi.
Ikuda ndio hapo.
Bwana Yesu asifiwe.
Twende hivi.
Hapo senda.
Sasa yani huyu mwenye ametoka mbali ili sababu aje asaidia wachawi wa Eldoro kuondoa superpower. Yaani wanaona au wanaota mchana kwa jua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wanaota mchana kwa jua.
Mchana.
Mchana kutwa.
Najua mara ya kwanza walifaulu, mara ya pili wakafaulu, lakini mara hii ya tatu
Hakuna.
No way.
Hakuna.
wanaota.
Wanaota mchana.
Bwana Yesu asifiwe.
Saa 6.
Sahi hakuna.
Sasa unakuta mzee wa watu, mimi namuita mzee, ametolewa Ukambani Ikutha kule ndani kabisa, analetwa kwamba aje asimamisha superpower asijenge.
Ni mzee wa amekuja huku. Na Mungu asaidie awe haona dawa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Hati tunapigia watu wa Eldoro kelele.
Hizo dawa
Kuna baa imefunguliwa pale napiga kelele.
hiyo mauchawi
Hawang'ang'ani kufunga ile baa, wanang'ang'ana kufunga mahali watu wanapata msaada.
haifungwi nakwambia.
Sasa mpaka wachungaji wanajua watu wakija kushiriki superpower wanafunguliwa, wachungaji. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wanajua kabisa watu wakija kushiriki superpower wanafunguliwa. Sasa huyu naye ametoka Eldoro, ameenda mpaka Ukambani Ikutha, ametoa mzee wa watu kule.
Amlete huko.
Yaani kwa neema ya Mungu, kama ni wewe umeenda kumleta, mwambie arudi Eldoro kabla arudi Ikutha, kabla Mungu hajakasirika.
Yes. Muda
Sababu Mungu akikasirika sijui atafanya nini.
ni hatari.
Mzee wa watu asije akapotezea maisha Eldoro.
Apeleke aende polepole.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sije akafa bure.
Asije akafa bure.
Kwa sababu ni Mungu mwenyewe.
Bwana Yesu asifiwe. Sababu najua mimi nilipo hapa ni kama mjumbe wa rais.
Sasa
Rais anakuandikia ujumbe, enda kwa matanga useme hivi useme hivi. Sasa ukifika kwa matanga unafungua kitabu usome ujumbe wa rais, na rais anataka ajue baada ya kusoma ujumbe nini kilitokea. Rais wangu ni nani?
Ni Mungu.
Yesu. Hebu sasa rudia hapo eti wamemtoa mzee kwa.
Ni Mungu mwenyewe. Iguda. Wamemtoa mzee Iguda huko.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akuje huku.
Mzee wa watu ametolewa Ikutha, anazunguka hapa Eldoro,
Eldoro.
Afunge baba wetu.
afunge superpower.
Hakuna, kwa jina la Yesu. Inasogea.
Haleluya.
Amina.
Mimi sijui Ikutha, itabidi unajua hata hiyo jina sijui kutamka, sijui ndio hiyo ama ndio sio hiyo.
Hiyo ni Nitawapeleka Ikutha.
Eh? Huyu anasema atatupeleka Ikutha.
Nitawapeleka.
Sasa shida ni kwamba wanataka superpower ifunge, lakini
Ifungwe. Wamechelewa.
wamechelewa.
Wamechelewa kabisa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na ndio maana ninakwambia uombe mpaka Uonyeshwe. Kwa hiyo hata kama utaonyeshwa alafu fitina zitokee kijijini, utastick kwa yale maono umeona. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa unajua ukishaonyesha maono unakuwa makini. Sasa saa hii ninajua kuna nyoka mdogo anaonyesha nyoka mkubwa njia, mahali superpower iko.
Kutoka Ikutha.
Halo?
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumeelewana? Na ndio maana nang'ang'ana uonyeshwe. Na niliwaambia mahali Mungu amekutuma si mahali pazuri. Lazima ung'ang'ane sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa unaona mimi nimetumwa na Mungu ili nipeane habari ya Mungu. Na huyu mwenye ametoka Ikutha, sijui anakuja kupeana, anafuata masharti ya nani? Anafuata masharti ya huyu mzaliwa wa Eldoro, ambaye mzaliwa wa Eldoro haniambii kitu.
Ni kale kanyoka kadogo.
Haleluya.
Amen.
Hali bila hata uende wapi uende wapi katika ulimwengu wa kiroho, mzaliwa wa Taveta haniambii kitu.
Asemi kitu.
Tufundishane, tujadiliane. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sababu wale watu waliuliwa mashambani, bado ile damu inawadai. Kwa hiyo imewawekea limit mahali pa kufika. Kwa hiyo wakitaka kupanda, wanapanda, unasikia kanisa la fulani, kanisa la fulani, linafika mahali linakufa.
Linateremka chini.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo mzee wa watu na imani yake ndio ule mzee atoke Ikutha, anakuja Eldoro kufunga kanisa la Superpower. Hana imani.
Anayo. Imani yake ya uchawi.
Halo?
Imani yake ya uchawi.
Hana imani.
Imani yake ya uchawi.
Ana imani, anajua nikikanyaga Eldoro kwa kale ka kanisa kanapiga kelele mpaka kelele yao inanifikia hapa Ikutha, naenda kuona hiyo kanisa.
Nashindwa kabisa. Kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sababu kuna mtu alitoka Eldoro akampelekea, na alipompelekea akapewa maagizo ya kuja kufanya ili kufunge kanisa, akangojea akaona hatujafunga, yule kamzee kanashindwa, hiyo ni kanisa gani?
Kanisa ya Mungu. Mungu mwenyewe.
Mpaka amebidi kaje kenyewe Eldoro. Mungu akasaidie jamani, kasigongwe na gari.
Kaende pole pole.
Halo.
Kaende pole pole kafanyia huko.
Kasigongwe na gari, na kama kananisikia, we usishike vyombo kwa jina la Yesu. Mbona sauti inapotea?
Kana kusikia, kana shika.
Haleluya.
Amen.
Sasa kama ananisikia kwa upendo wa Kristo, sababu aliambiwa aje afunge superpower.
Unajua leo nashika sauti.
Kwa upendo wa Kristo, kama mzee unanisikia, funga virago, rudi Ikutha.
Anza mwendo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Kabla huja
Kwa sababu gani nakwambia urudi Ikutha?
aende.
Pakuvia.
Hii habari ninasoma ni ya mtu yule ambaye anakupa uhai, na uhai wake ambao unataka kuuharibu bure. Maisha yako iko hatarini kwa ajili ya huyo mtu.
Aende zake pole pole.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na ndio maana nasema kila mtu ana imani. Huyu mzee ndio awe mchawi mkwiji mpaka watu wamwamini, wamtoe huko Ukambani aje Eldoro. Alianza na kusikia. Bwana Yesu asifiwe. Alianza kufanya nini?
Na kusikia.
Na kusikia. Hii jina ni Ikutha ama najitamka vibaya? Ini Eh?
Ikutha ndio hiyo. Ikutha.
Ndio hiyo.
Mimi unajua mimi naita Ikutha.
Ndio hivyo.
Ndio hivyo hivyo.
Ndio hivyo hivyo.
Sawa.
Na aende zake.
Kutoka Ikutha unakuja Mutomo, Ikanga, Chatune, Musa, Kisasi, Kitui Town.
Wewe sasa umeenda mbio. Ukitoka Ikutha unaenda wapi?
Ona huyo anaenda mbio.
Mutomo.
Mtomo.
Anakimbia kwa
Ukitoka Mtomo Chatuni.
Chatune,
Chatuni.
Kutoka Chatuni Ikanga, Musa, na ni mbali.
Ikanga, Musa.
We.
Mbali.
Yaani mzee sijui alilipa, alipewa nauli na pesa ya kula ama alijileta mwenyewe?
Alipewa laki ya kuja kutuharibu.
Alipewa laki.
Ya kuja kutuharibu, kuvunja kanisa.
Hey.
Kufunga kanisa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mi mwaka wa 2000 kamili wokovu wangu ulikuwa 300,000. Bwana Yesu asifiwe. Halo. Sababu wokovu wangu mwenye alienda kwamba aniangushe katika wokovu aliambiwa atoe laki ngapi?
Tatu.
300,000 ndiye aweze kuniangusha. Sasa the year 2000 nimejifunza vitu vingi mpaka saa hii. Kwa hiyo naamini wokovu wangu umeenda hata bilioni.
Sasa ni milioni 2.
Haleluya.
Amina.
Na ndio maana wachawi wa Eldoret wameshindwa, wameenda mpaka Ikutha kuniletea kamzee.
Kaende pole pole.
Halo, sijui kaja pale nikapatie pesa ya wazee. Pesa wazee inatoka. Sijui ako na kadi. We kama mzee uko na kadi ya KCB, njoo nikupe pesa ya wazee. Halo.
Pesa kwa pale pale kwa M-Pesa.
Hebu kaje nikasindikize Ikutha.
Hebu mimi niende nisindikize ng'ombe nikaone.
Oh, utakasindikiza Ikutha eh?
Mimi nataka nisindikize tu ng'ombe nikaone, nipeleke ng'ombe machungani.
Nitakalipia fare.
Haleluya.
Amen.
Sasa unajua katika imani ukishasikia unafanyia chenye umesikia mtihani na mazoezi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa hii inakuja kwa ajili ya kusikia, na wewe kitu kitakufanya uwe na imani. Unajua siwezi nikakuwekea tu imani, shika imani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Imani, kitu cha kwanza utasikia fulani alienda kanisa fulani akaombewa akapona. Halo? Utasikia mwingine tena ameenda akaombewa akapona. Unajua unaweza kusema sasa wewe utakuwa mgonjwa, utatafuta fulani alikuwa mgonjwa hivi akaenda mahali fulani akapona.
Akapona.
Alafu unajileta. Si unajua vile unakuja mara ya kwanza unakuwa huna imani.
Hakuna.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sababu umekuja kwa sababu umesikia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwamba kuna mtu alienda akapona. Sasa wewe umekuja kwa sababu umesikia. Kama utapona, sasa imani imeanza. Na wewe utaambia mwingine, wewe uko na shida, enda ukaombea mahali fulani. Sababu tayari wewe umeshaamini chenye umeona. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sababu hiyo kwanza unasikia kwanza, halafu ukishasikia itende matendo. Ndio nakuta kuna mahali imeandikwa imani bila matendo imekufa. Kwa hivyo kama unatarajia uponyaji nitapona, unafaa kupona.
Ukiwa na imani.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa wewe umesema naenda kuombewa, mimi ni mgonjwa. Ukishapona ile imani matendo yake ni uponyaji. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tumeelewana? Sasa yule mzee imani yake inamuonyesha kwa vile amekanyaga kwa huu uwanja, anaenda kufanya nini? Tunaenda kufunga. Bwana Yesu asifiwe. Na yule nyoka mdogo mwenye amemuonyesha huyu mzee, maisha yake hata yeye iko hatarini. Halo?
Yes.
Tumeelewa? Huyu nyoka mdogo mwenye ameonyesha huyu nyoka mkubwa, hata yeye maisha yake iko hatarini.
Nyoka mkubwa hatarini.
Kazi kuhesabu siku.
Bwana Yesu asifiwe.
Mbili
Kwa sababu najua wale wachawi wa Eldoret walipong'ang'ana wakashindwa, imani yao ikagonga mwamba. Sasa imani yao inawaambia kanisa la Super Power linatusumbua, ndio maana wameenda mpaka Ikutha kule, watoe mzee wa watu kule aje afunge kanisa la Super Power. Halo. Wacha nimwambie, Mungu amsaidie ampe ufahamu. Halo. Mungu amsaidie ampe ufahamu.
Ufahamu.
Sababu mimi simjui na sijawahi jua kuna mahali panaitwa Ikutha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sijawahi jua kuna mahali panaitwa Ikutha. Mimi Ikutha nishindwa, Ikutha ni nini? Ikutha ni nini? Ndio mkaniambia Ikutha ni mahali.
Ni mahali Ukambani.
Halo.
Ukambani.
Unajua unaweza ona maono unajaribu kurecall ushindwe hii ni nini nimeona. Yaani natajua kitu chenye hata sijui. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo imani saa ile utasikia Mtu fulani alienda akapombewa akapona, na wewe utasema na mimi wacha niende kama nitapona. Utakapokuja upone, sasa utapata shida ya pili. Utajua nilikuwa na shida, nikaenda pale nikiombewa nikapona. Sasa hivi naenda kupona.
Naenda kupona.
Haleluya.
Amen.
Halafu na kuna wengine wana imani na ile imani hawajaielekeza kwa Mungu. Haleluya.
Amen.
Yaani mpaka saa hii mahali superpower imefikia Eldoro, kuna mganga bado anafikiria atafunga superpower.
Hakuna. Hakuna.
Eh?
Hakuna.
Mpaka kuna mganga bado anapanda gari mpaka Ikutha kule kwenda kuleta mganga kutoka Ikutha kwamba aje afunge superpower. Sio mtu amechanganyikiwa jamani.
Kabisa.
Ile pesa angetunulia simiti tujenge.
Bwana.
Ameenda kuharibu.
Kutoka mpaka Ikutha ni pesa ngapi? Nataka nidai huyo mzee hiyo simiti. We, kutoka hapa mpaka Ikutha ni pesa ngapi? Mwenye alienda kumleta nitakana alete hiyo simiti hapa.
Hata tutoke.
Eh?
Hata tutoke.
2,000.
Hata si ni
Ah, kwani kutoka Taveta mpaka town tunaweka mpaka kutoka town sababu amelipiwa, hajakuja na miguu Eldoro.
mingi sana. Imekuja.
Halafu kutoka town mpaka hii gari ya town inashuka wapi? Ukitoka hapa kama unaenda Ikutha utashuka wapi kwa gari ya town?
Si unashuka pale Voi.
Unashuka Voi.
Unachukua za Ukambani.
Oh, kwa hivyo lazima ushuke Voi ndio uchukue za Ukambani.
Kama vile ukienda Mombasa si unashuka Voi.
Eh?
Unachukua za Mombasa sasa.
Eh?
Yeye anashuka hapo achukue za Ukambani sasa. Aanze mwendo Kibwezi, Makueni apite huko akienda.
Kwa hiyo ni 2,000. Simiti ni ngapi? Nitoka simiti tatu.
Yeah.
Huyu aliyeenda kumleta asipoleta simiti tatu hapa maisha yake kwa hatarini. Bwana Yesu asifiwe.
Amfanya vibaya kwenda kwa waganga, kwa wachawi.
Haleluya.
Amina.
Na aje aseme, ukikosa kusema tutakuzika na tuchukue tukule pilau.
Sasa unajua si eti ni mtu mmoja alimtuma kule, lazima iwe waganga wote walikaa kikao ndio wakamtuma wamlete.
Eh. Kwa hiyo waganga walikaa kikao.
Lazima iwe ilienda hivyo.
Kwa hiyo walikaa kikao wakakubaliana, haka ka kanisa hakatatusumbua hapa.
Wanapigia watu kelele sana.
Wanapigia watu kelele sana.
Tutasipiga sana.
Sasa tufanyeje?
Na bado spika iko.
Mwingine akasema najua kuna mtu mwingine mwenye ataweza ili kanisa anatoka Ikutha.
Na ninajua walisema kuna kamtumishi hapo kanaongea mambo ya wachawi, wachawi saa yote.
Yeah.
Katoe hapo. Kaende.
Sasa wanasema kaka kamtumishi katolewe hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Na hakuna.
Haleluya.
Mungu ndo
Mwenye anatumika kwa hapa ni nani?
Ni Mungu.
Ni Mungu. Mimi ni kama barua ninasoma ujumbe wa Mungu.
Wewe ni chombo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo yani mimi wakinifukuza Mungu atatuma majeshi. Ndio sasa itakuja sasa kwamba kule ni kubaya, ni kubaya.
Ni kubaya.
Ama hebu niambie, rais ametuma mtu aende asome hotuba alafu akamatwe. Yule wa kusoma hotuba. Rais anaamurisha jeshi, endeni mlete mwenye nimetuma.
Nendeni mlete.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Niliwaambia wachawi wa Eldoro tunapambana hivyo hivyo, tunabanana. Wale ambao wamejenga na ni kwao, wako na title deed. Kama ni mchawi umekodisha hapa karibu utakikana.
Ahame. Atoke.
Haleluya.
Amen.
Yaani Eldoro, Mungu anataka watu wa Eldoro wafunguliwe. Hii wivu tu ya kidogo kidogo mnarogana wenyewe kwa wenyewe. Yaani hapa, yani ile sarakasi inafanyika. Yaani mimi ni mchawi na ninajua huyu ni mchawi, halafu mimi nachukua uchawi wangu naenda na test uchawi wa yule. Halo, nataka kuona kama uchawi wake unashinda wa kwangu.
Sasa wao hawezi fikiria, mbona sisi tumeshindwa? Kwa nini tushindwe na sisi ni wachawi na yule mtu?
Na hata yule hakuna kitu atafanya, hata yule
Sasa wafikiri
Haleluya.
alianza akiwa njiani.
Haleluya. Kwa hiyo hiyo kitu iko ni kwamba unajua wachawi wa Eldoro wameshajua Hii sasa hao watu wamemea hapa ni wanaotisha msaada Ikutha, wa huku hakuna kitu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ile kitu iko ni kwamba ukiwa na imani, kile umeamini kitaenda kutendeka kwa sababu umesikia kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana wanasema kila mtu aonyeshwe. Halo? Ukishaonyeshwa na uchukue maanani ya kile umeonyeshwa, Mungu atakusaidia, utashinda. Bwana Yesu asifiwe. Tumeelewana? Mungu atakusaidia, utashinda. Na ukishashinda, kuna mambo mawili matatu utasaidika. Haleluya. Si tumeelewana? Kama hutaki kuonyeshwa, ujue hujafika. Bwana Yesu asifiwe. Kama hutaki kuonyeshwa, ujue hujafika. Hapa tunataka wale ambao wanatamani kuonyeshwa. Haleluya. Tunatamani wale watu ambao wanatamani kuonyeshwa. Kwa hiyo kama unatamani kuonyeshwa, uko mahali pasawa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na kama huna uwanja mahali ambapo anaitwa kwako, anza kutafuta uwanja. Haleluya. Kama huna uwanja mahali ambapo panaitwa kwako, anza kutafuta uwanja. Bwana Yesu asifiwe. Sababu baada ya ujenzi wa kanisa kutakuwa na mlipuko wa Eldoro. Hata watu wengine watakuwa hata ukiwaambia superpower ni mbaya, hawatasikia ubaya wa superpower.
Kwa sababu
Watakwambia hii yenye inatajwa na kila mtu ni mbaya, ni mbaya hii, wacha tuende tuo.
Tuone ubaya uko wapi.
Bwana Yesu asifiwe. Unajua wachei walishindwa baada ya kurusedi, mbuyu ukaanguka. Mbuyu utaangukaje? Halo?
Kwani wao wanapofanya mambo yao ni imani inafanyika inafanyikaje? Basi hivyo hivyo ndio mbuyu ulifanyika.
Kwa imani yetu.
Tumeelewana?
Kwa imani ya Super Power.
Ukijua mimi si nilikuwa mimi we. Sijaona huu mbuyu ukianguka.
Wewe umekuja juzi.
Hata mimi sikuwa, mimi nilikuwa bado Nilikuwa
Haleluya. Ulikuwa sasa mbuyu ukianguka.
Mimi ninashiriki
Ulikuja Eldoro lini?
Alikuwa.
Umemaliza Eldoro miaka mingapi?
Ilikuwa 20 ngapi kianguka? 2019.
Eh?
Mwaka mmoja.
Sasa ndio uko mwaka mmoja. Ah ah wewe.
Nimetoka Kimoriko, nilikuwa nakaa Kimoriko.
Oho, kama unakaa Kimoriko hiyo. Sasa Eldoro hujui. Lakini kuna watu wa Kimoriko wanajua Eldoro ni kusema nini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kila kitu kiko ni kwamba unaposikia kuna watu wako na imani tofauti tofauti. Kuna mtu anajua kanisani tunatangaziwa kitu kizuri, lakini kuna imani mahali ambayo imani yake ndio iko pale. Utakuta mtu ametoka kanisani ameenda kwa mganga, kumaanisha imani yake iko pale.
Pale kwa
Hapo ndiye anaamini shida yake imeisha. Lakini kuna wengine hawana imani, kwa mganga hawako, kanisani hawako. Sasa ukimkuta amepata tatizo, kama ni mgonjwa, ukimwambia kwenda kwa mganga mtaenda, ukimwambia twende kuombewa, yaani yeye ako flexible, mahali popote utampeleka ataenda.
Na sasa yeye ako wapi?
Lakini yule ameokoka, ukimwambia jamani, wacha nikupelekee kwa mganga, anasema ah, mimi siendi kwa mganga, mimi naenda kuombewa. Unaona huyu sasa ameamua imani yake ni ya kuombewa. Lakini huyu mwenye hana maamuzi ni kwamba hana imani. Ukitangulia kumwambia twende kwa mganga, mtaenda. Ukitangulia kumwambia twende kwa maombi, mtaenda. Hana msimamo.
Wako kama bendera.
Yeah, fuata upepo. Ndio sasa akishapona ndio imani itaanza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa vile kitu kiko ni kwamba inatakana uombe upewe ujasiri. Halo. Upewe nini?
Upewe ujasiri na Mungu akusaidie. Haleluya. Wewe ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Bwana ni wewe unaokoa, ni wewe, ni wewe Bwana,
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Bwana ni wewe unatulinda, ni wewe, ni wewe Bwana,
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Bwana ni wewe unaokoa, ni wewe, ni wewe Bwana,
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Bwana ni wewe utatuponya, ni wewe, ni wewe Bwana,
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Bwana ni wewe unaokoa, ni wewe, ni wewe Bwana,
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Kila mtu tuende mbele za Mungu, umuulize Mungu akupe hekima ya kutafuta imani, ya kusikiliza neno lake na kusikiliza neno la Kristo, ili imani yako ikakue, na akikupa maono, maono itakusaidia kuendeleza imani kuwa thabiti katika jina la Yesu. Twende mbele za Mungu wote.
Ninahitaji Baba uniongezee, niongeze Baba niongezee Mungu unipe maarifa Mungu.
Kwa hiyo imani niliyonayo, kwa hiyo ibada niliyonayo, kwa hiyo matendo niliyonayo, Mungu muumba mbingu na nchi, nashukuru. Nashukuru kwa sababu ninakupata wewe, ninashukuru kwa sababu ninakupata wewe. Ninahitaji Baba uniongoze, uniongoze jinsi upendezavyo wewe, uniongoze jinsi upendezavyo wewe, uniongoze kwa imani yako Mungu muumba mbingu na nchi, uniongoze kwa matendo yako Mungu muumba mbingu na nchi, uniongoze jinsi upendezavyo wewe Baba, unisaidie jinsi upendezavyo wewe Mungu. Mungu muumba mbingu na nchi, ninaitisha usaidizi wako Baba, ninaitisha usaidizi wako Baba, kutoka kwa kitabu cha enzi Baba, uniongoze jinsi upendezavyo wewe.
Kama malaika wanakuabudu, mimi ni nani nisikuabudu?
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 Kama malaika wananyenyekea, mimi ni nani nisikuabudu?
Kama malaika wanakuabudu, mimi ni nani nisikuabudu?
Kama malaika wanakuabudu, mimi ni nani nisikuabudu?
Kama malaika wanakuabudu, mimi ni nani nisikuabudu?
Kama malaika wananyenyekea, mimi ni nani nisikuabudu?
Kama malaika wanakuabudu, mimi ni nani nisikuabudu?
Kama malaika wanakuheshimu, mimi ni nani nisikuabudu?
Kama malaika wanakuabudu, mimi ni nani nisikuabudu?
Kama malaika wanakuabudu, mimi ni nani nisikuabudu?
Kama malaika wanakuabudu, mimi ni nani nisikuabudu?
Kama malaika wananyenyekea, mimi ni nani nisikuabudu?
Kama malaika wanakuabudu, mimi ni nani nisikuabudu?
Kama malaika wanakuabudu, mimi ni nani nisikuabudu?
Kama malaika wanakuabudu, mimi ni nani nisikuabudu?
Kumbuke Bwana, kumbuke Bwana, kumbuke Bwana, kumbuke Baba naomba.
Nikumbuke Baba, nikumbuke Baba, nikumbuke Bwana, nikumbuke Baba naomba.
Nikumbuke Bwana, nikumbuke Bwana, nikumbuke Bwana, nikumbuke Baba naomba.
Nikumbuke Bwana, nikumbuke Bwana, nikumbuke Bwana, nikumbuke Baba naomba.
Oh, nikumbuke Bwana, mapito yangu yote, nikumbuke Bwana, nikumbuke Baba naomba.
Nikumbuke Bwana, nikumbuke.
Weka mawazo yako kwa Mungu.
Bwana, nikumbuke Baba naomba.
Nikumbuke Bwana na shida zangu zote, nikumbuke Bwana, nikumbuke Baba naomba. Matatizo yako yote mpatie Mungu.
Nikumbuke Bwana, nikumbuke Baba.
Nikumbuke Bwana kilio changu chote, nikumbuke Bwana, nikumbuke Baba naomba.
Nisamehe Baba, naomba.
Nisamehe Bwana, nisamehe Bwana, nisamehe Bwana, nisamehe Baba.
Na nitetee Bwana, nitetee Bwana, nitetee Bwana, nitetee Baba, naomba.
Nitetee Bwana, nitetee Bwana, nitetee Bwana,
Na nitetee Bwana, nitetee Bwana, nitetee Bwana, nitetee Baba, naomba.
Nitetee Bwana, nitetee Bwana, nitetee Bwana, nitetee Bwana.
Nitetee Bwana, mateso yangu yote, nitetee Bwana, nifungue Baba, naomba.
Nitetee Bwana, nitetee Bwana, nitetee Bwana, nitetee Bwana.
Nifungue Bwana, vifungo vyangu vyote, nifungue Bwana, nifungue Baba, naomba.
Nifungue Baba, nifungue Baba, nifungue Baba, nifungue
Baba. Nifungue Bwana, nifungue Bwana, nifungue Bwana, nifungue Baba, naomba. Haleluya.
Nifungue Bwana, nifungue Baba, nifungue Baba.
Msamehe Bwana huyo mzee wako, msamehe Bwana, msamehe Baba, naomba.
Msamehe Baba,
Msamehe Bwana, hakujua naenda, msamehe Bwana, msamehe Baba, naomba.
Msamehe Baba, msamehe Baba, msamehe Baba, msamehe
Oh, msamehe Bwana, msamehe Bwana, msamehe Bwana, msamehe Baba, naomba.
Msamehe Baba, msamehe Baba, msamehe Baba, msamehe
Oh, msamehe Bwana, hakujua atafanya, msamehe Bwana, msamehe Baba, naomba.
Msamehe Msamehe Baba, msamehe Baba, msamehe
Haleluya. Oh, msamehe Bwana aliyemleta huku, msamehe Bwana, msamehe Baba, naomba.
Msamehe Baba, msamehe Baba, msamehe Baba, msamehe Baba.
Mnyang'anye Bwana uchawi wake wote, aache na kiburi.
Yake, msamehe Baba, naomba.
Samehe Baba, samehe Baba, samehe Baba, samehe.
Oh, msamehe Bwana, mnyang'anye uchawi, msamehe Bwana, msamehe Baba, naomba.
Samehe Baba, samehe Baba, samehe Baba,
Msamehe Bwana, watoto wake wote wakajue ya kwamba baba yao yeye mchawi. Haleluya.
Baba, samehe Baba, samehe Baba, samehe.
Oh, msamehe Bwana, msamehe Bwana, msamehe Bwana, msamehe Baba, naomba.
Samehe Baba, samehe Baba, samehe Baba, samehe
Baba uliyeziumba mbingu na nchi, wewe ni kimbilio tegemeo la maisha yetu.
Baba. Yes.
Angalia tulipoanza mahali hapa tulikuomba na tunaamini ya kwamba ulikuwa pamoja nasi.
Yes. Yes.
Kuna mambo mengi umeyafanya Baba, tunalitukuza jina, tunasema ni asante.
Yes. Yes.
Angalia wiki hii umetuonyesha maono mengi Baba, kwamba tumefungwa, kwamba hawataki tujenge, kwamba wanataka tuhame.
Yes. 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 Yes.
Baba, angalia linalotendeka katika ulimwengu wa kiroho.
Angalia.
Baba, huyo mzee kutoka Kiguta, Baba, kutoka huko Guta, sijui ni Kiguta, Baba, yote nakabidhi mikononi mwako.
Angalia. Yes. Yes. Mikononi.
Ile imani aliyotoka nayo kule kukanyaga Eldoret, kwamba anakuja kufunga kanisa la Super Power.
Yes. Yes. Yes.
Baba uliyeziumba mbingu na nchi, ninaomba msamaha kwa ajili ya huyo mzee, ninaomba msamaha kwa ajili ya huyo mzee.
Baba. Samaha. Yes. Ah. Yes.
Baba msamehe, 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 Baba msamehe katika
Yes. Yes. Jina la Yesu wa Nazareti.
na hata yule aliyemleta
Yes.
Oh yes.
akidhani sasa ameleta Super Power inahama.
Yes. Yes.
Baba yangu ya mbingu na nchi, hata yeye tunaomba msamaha kwa ajili yake, hata yeye tunaomba msamaha kwa ajili yake.
Baba. Samaha. Yes. Ah. Samehe.
Baba msamehe, Baba msamehe, Baba msamehe, Baba msamehe, Baba msamehe katika jina la Yesu.
Samehe. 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 Kwa jina la Yesu wa Nazareti.
Yesu Kristo wa Nazareti.
Yeye hajajua kwamba hii ni kanisa lako na wewe ndiye unaongoza,
Yes. Yes. Yes.
Oh Bwana.
wewe ndiye unafundisha, wewe ndiye unaonyesha, wewe ndiye unaleta watu, wewe ndiye unaponya watu, wewe ndiye unafungua watu.
Kisha. Yes. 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 Yes.
Yeye hakujua, alifikiria ni mimi, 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 kumbe ni wewe, kumbe ni wewe.
Hajui. Yes. Mungu mwenyewe. Mungu mwenyewe. Mungu mwenyewe. Mungu mwenyewe. Mungu mwenyewe. Ni Mungu mwenyewe. Mungu mwenyewe.
Baba yangu leo mbingu na nchi, Baba msamehe, Baba msamehe, Baba msamehe, Baba msamehe, Baba msamehe, Baba msamehe katika
Baba. Samehe. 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 Kwa jina la Yesu wa Nazareti.
Jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Baba, kuanzia leo
Yes.
Ndio Bwana.
vile amejiamini akicheza na tunguri zake,
Yes. Yes.
Yes.
jambo linatendeka.
Yes.
Baba, kuanzia leo akicheza na tunguri zake, kisitendeke kitu, kisitendeke kitu, kisitendeke kitu, kisitendeke kitu, kisitendeke kitu, mpaka wakati atarudi, mpaka wakati atarudi, mpaka wakati atarudi, mpaka wakati atarudi.
Ya leo. Yes. Yes. Jina la Yesu. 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 Jina la Yesu.
Na kama kuna wengine ambao wamefungwa na yeye,
Yes. Yes.
Yes.
Baba, ukawafungue wote katika
Jina la Yesu. Kwa jina la Yesu wa Nazareti.
Yesu Kristo wa Nazareti.
akirudi nyumbani
Yes.
Ndio Bwana.
aone wale wote aliwafunga
Yes.
Bwana.
akiamini hawataendelea,
Yes.
Yes.
awakute wameendelea.
Yes.
Hiyo ni wewe Mungu uliye mbingu na nchi na huyo mzee.
Yes. Yes.
Huo ni ushuhuda wenu wawili.
Yes.
Baba uliye mbingu na nchi, kila utatenda, huyo mzee atajua ya kwamba mahali nimefika si mahali pa kawaida, katika jina la Yesu.
Baba. Yes. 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 Kwa jina la Yesu wa Nazareti.
Baba, wote waliopanga njama, Baba, wakabidhi mkononi mwako.
Yes.
Ndio Bwana.
Hata Yesu alipokuwa hapa kwetu, baada ya kupigwa misumari, ulisema wasamehe, kwa sababu hawajui lile wanalotenda.
Yes. Misumari. Wasamehe. Hawajui kile wanachokifanya.
Nami ninasema wasamehe, hawajui lile wanalotenda.
Wasamehe.
Baba, wote wakabidhi mkononi mwako, wote wakabidhi mkononi mwako.
Hawajui. Mikononi. Mikononi.
Wanaotembea wanafikiria ni mimi naponya watu.
Yes. Yes.
Baba, waonyeshe ni wewe mwenyewe unawaponya.
Wewe mwenyewe.
Mimi ni mtumwa wako tu, nije nitangaza habari njema, nije nitangaza habari njema.
Yes. Yes. Yes.
Wale waliorogwa wakafunguliwa katika vifungo, wale ambao wanajiamini kwa uchawi, uchawi isiwasaidie.
Yes. Fungua. Yes. Yes.
Wale wanajiamini kwa uganga, uganga isiwasaidie, katika jina la Yesu.
Yes. Saidie. Yes.
Na huyo mzee ambaye ametolewa Kiguda Ukambani,
Yesu Kristo.
Yes.
kwamba haja hapa, kwamba tusipige kelele.
Yes. Yes.
Baba namsamehe, Baba naomba umsamehe, Baba naomba umsamehe, Baba naomba umsamehe na umrudishe Ukambani salama katika,
Samehe. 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 Kwao. Kwao. Jina la Yesu.
na kama tagahili mapenzi yako itendeke.
Yes.
Yes.
Yatendeke.
Kama tagahili
Yes.
Yes.
mapenzi yako itendeke.
Yes.
Yatendeke.
Kama tagahili mapenzi yako itendeke.
Yes. Itendeke.
Kama tagahili mapenzi yako itendeke katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Yes. Yes.
Haleluya. Baba za mbingu na nchi, umetufundisha kuhusu chanzo cha imani.
Baba.
Yes.
Angalia wanao wamesikia.
Yes.
Baba, naomba ukawafuatilizie wanapoenda nyumbani, naomba wafuatilizie, wafundishe zaidi kupitia kwa ndoto, kupitia kwa maono, kupitia kwa mazingira.
Fuatia. Yes. Fuatilizie. Yes. Yes. Maono. Yes.
Baba wafundishe, Baba wafundishe, Baba unawajua vyema, Baba unawajua vyema, katika jina la Yesu.
Yes. Fundishe. Yes. Yes. Kwa jina la Yesu wa Nazareti.
Baba, ni asante kwa maana utatenda, ni asante maana utawaongoza.
Yes.
Watakapoona utukufu wako wataamini na watakuwa na imani thabiti. Ni asante kwa maana utatenda, na katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini.
Amen.
Amen.
Shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu.
Haleluya.
Hata kama itachukua muda, najua Bwana waweza, waweza, najua Bwana waweza. Hata kama itachukua muda, najua Bwana waweza.
Sasa najua Bwana waweza, waweza, waweza. Hata sasa unazo nguvu, najua Bwana waweza,
Hata sasa unazo nguvu, najua Bwana waweza, najua Baba.
waweza, waweza. Hata sasa unazo nguvu, najua Bwana waweza, waweza, najua Bwana waweza. Hata sasa unazo nguvu, najua Bwana waweza, Bwana waweza, najua Bwana waweza. Hata sasa unazo nguvu, najua Bwana waweza, najua Bwana waweza, najua Bwana waweza. Hata sasa unazo nguvu, najua Bwana waweza, najua Bwana waweza, najua Bwana waweza. Hata sasa unazo nguvu, najua Bwana waweza, najua Bwana Bwana waweza, na hata sasa unazo nguvu.
Najua Bwana waweza.
Kila mtu enda mbele za Mungu umwambie shida yako, kama ni magonjwa, kama ni kifedha, kama ni hali zako unazijua vizuri, hali za watoto wako, hali zako wewe mwenyewe, hali za huduma yako, hali za mashamba yako, hali ya riziki yako. Hebu tuende mbele za Bwana katika jina la Yesu. Haleluya.
Mungu mbingu na nchi, nashukuru nikisema ni asante Baba. Mungu muumba mbingu na nchi, nasema ni asante. Kuanzia Jumamosi, Mungu muumba mbingu na nchi, nilitafuta kazi, Mungu muumba mbingu na nchi, na umenipa kibali. Asante Mungu muumba mbingu na nchi. Mungu muumba mbingu na nchi, nashukuru nikisema ni asante Baba. Asante kwa yote ambayo umenitendea wiki nzima Baba. Asante kwa yote ambayo umenitendea wiki nzima Mungu muumba mbingu na nchi. Mungu muumba mbingu na nchi, nashukuru. Ninaitisha kibali Mungu muumba mbingu na nchi. Ninaitisha kibali Mungu muumba mbingu na nchi. Ninaitisha kibali Mungu muumba mbingu na nchi. Mungu muumba mbingu na nchi unajua. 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 Nasema ni asante Mungu muumba mbingu na nchi. Nasema ni asante kwa yote ambayo umetenda. Nasema ni asante kwa yote ambayo umetenda. Tazama ile misukosuko ambayo nimepitia. Tazama yale mateso ambayo nimepitia. Mungu muumba mbingu na nchi. Asante kwa sababu nilikuwa na sababu. Asante kwa sababu nilikuwa na sababu. Mungu muumba mbingu na nchi, nashukuru. Ninataka nikujengee Mungu muumba mbingu na nchi. Ninataka nikujengee kutoka ndani ya nafsi yangu. Ninataka nikujengee kutoka ndani ya nafsi yangu. Mungu muumba mbingu na nchi. Vikwazo kwa ujenzi ninakataa. Vikwazo kwa ujenzi ninakataa. Vikwazo kwa maisha yangu ninakataa. Mungu muumba mbingu na nchi. Ninataka nisimame na wewe. Mungu muumba mbingu na nchi. Ninataka nisimame na wewe kama wewe. Mungu muumba mbingu na nchi. Tazama pale mahali nimefika. Tazama pale mahali nimeenda. Tazama pale mahali nimeenda. Mungu muumba mbingu na nchi. Wewe ndio ulikuwa na sababu. Nasema ni asante kwa yote. Nasema ni asante kwa yote. Umetenda Mungu muumba mbingu na nchi. Umetenda yale ambayo nilikuwa siwezi. Mungu muumba mbingu na nchi. Asante kwa kibali cha kupokelewa. Asante kwa kibali cha kupokelewa. Asante kwa kibali cha kupokelewa. Asante Mungu muumba mbingu na nchi. Asante kwa sababu madhabahu yako yamejibu. Asante kwa sababu madhabahu yangu yamejibu. Asante kwa sababu madhabahu yangu yamejibu. Asante Mungu muumba mbingu na nchi. Asante Mungu muumba mbingu na nchi. Tazama ukiwa kwa kiti chako cha enzi. Tazama leo maisha ukiwa kwa kiti chako cha enzi.